Uzaa. Lakini katika hivyo vitu vinne ndipo shetani ameingia mahali pamoja. Kuna mtu anaweza kuwa amebarikiwa na afya nzuri na mali na ndoa, lakini anakuja kupata shida kwa watoto, na hawa watoto ni shida, magonjwa kila wakati, pesa zote zinaenda, matoto wana magonjwa complicated. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaweza kujipata kabisa unazaa, una ndoa, una pesa, lakini afya yako inakuwa shida, hauna afya nzuri. Ndipo mahali shetani anaingia. Si kusudi la Mungu, lakini kusudi la Mungu ubarikiwe. Ni kumaanisha hizo baraka nne inatakiwa ikuwa katika maisha yako. Kwa hiyo ukiona ya kwamba kuna sehemu ambayo shetani ameshaingia ama kuna jaribu ambayo limeshaingia, tafuta Mungu mpendwa, usiangalie mtu, kwa sababu maombi ni mawasiliano yako na Mungu.
Amen.
Unamwambia hitaji kwa sababu umetambua ya kwamba mimi ni mubarikiwa, lakini kuna mahali ambapo hapako sawa. Kwa nini mimi afya yangu iko hivi? Kwa nini mimi kazi yangu haifaulu? Nina maisha ya nipande ninashuka. Kwa nini mimi maisha yangu ya kukopa, maisha yangu ya madeni? Kwa nini? Na kwa nini mimi uhusiano wangu yote haifike kufanikiwa jinsi Mungu alivyoumba? Kwa nini mimi katika ndoa yangu sina raha? Kwa nini watoto wangu wana shida? Tambua ya kwamba shetani ameshaingia. Kwa ajili ya kuweza shetani aliyoingia katika baraka zako, inatakiwa ukuwe na Mungu karibu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Anokuwa na Mungu karibu, Mungu mubariki na maneno mawili: hekima. Kwa sababu usipokuwa na hekima hawezi kutambua. Inatakiwa kuwa na ufahamu. Mtu aliyokosa hekima, mtu anayokosa ufahamu hawezi kuelewa wakati ya mafanikio na wakati ya jaribu. Kwa hiyo leo unaweza kuwa na mali, kesho hauna nayo. Na si kumaanisha kwamba kama hauna nayo Mungu haiko. Inatakiwa uelewe ya kwamba hapana, hapa si kwamba ni vita inanikujia. Saa zingine hesabu sikuifanya vizuri. Ukikuwa na Mungu usipojua hesabu hautafaulu. Hesabu ndiyo inaleta ufahamu unayo kwa kile unachofanya. Ndio kwa maana ninasema kwamba mtu yoyote ambaye anaitwa mubarikiwa hana mipango katika maisha yake. Hawezi kutembea bila kupanga maisha yake. Anajua ya kwamba kesho nitafanya kitu fulani, wiki hii nitafanya kitu fulani, mwezi huu nitafanya kitu fulani, mwaka huu nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo kile umepanga ni kulingana akili unayo na ufahamu unayo. Kwa hiyo unaweza kutumia mbinu yoyote ya kutunza ili ufikie katika lengo uliopanga. Lakini kuna mtu ambaye haiko na lengo. Hata business ukifanya, usipokuwa na hesabu, usipokuwa na lengo, hautafaulu. Kazi unayofanya usipokuwa na lengo ya kwamba hii kazi ninafanya, ninataka ninunue ploti, ninataka nijenge, ninataka nioe, ninataka nifanye bi fulani, usipokuwa na hiyo mipango, usipokuwa na ile ufahamu, hautafaulu. Kwa hiyo chochote unachopanga kulingana akili unayo, ndicho utaweka pointi kwa ajili itimilika. Ni kumaanisha kuna vitu ambavyo hawezi kufanya kwa sababu unaona kwamba hivi si vya maana. Kitu ya maana ambacho nimepanga kufanya ni kitu fulani. Inatakiwa ufikie kwa lengo. Kwa sababu gani? Una akili. Amen.
Amen.
Unaweza kuwa umesoma sana lakini umekosa akili ya kutunza kile ambacho unachopokea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tamani sana baraka ambazo Mungu ameweka ndani mwako ikuwe faida kwa watu wengine.
Kwa ajili wito mubarikiwa ni wakati wengine wanasema asante. Niliambia Baba Joy siku fulani, nikamwambia kwamba usipotafuta midomo ya watu wakuongelee asante ni ngumu sana, kwa sababu unaweza kuwa we umeng'ang'ana njia nyingine ukose kufaulu, lakini yule anaosema asante ni kifunguo ya mambo makubwa na inakufikia. Kwa hiyo hawezi kufika hivyo viwango usipokuwa na akili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa kabisa.
Amen.
Ndio kwa maana utajua dhamana ya afya yako. Kwa ajili afya ikuwa sawa, inatakiwa uitunze. Hata afya inatakiwa uitunze. Usipoitunza vizuri utakuwa mgonjwa mgonjwa. Kuna vitu ambavyo hauwezi kula, kuna maji chafu hauwezi kutumia, kuna vitu ambavyo utakataa kusema vitanizuru. Kwa hiyo unafahamu kwamba nikifanya hiki, nikikula hiki, nikikunywa hiki, nitaharibu afya yangu. Pesa usipojua kuipanga, usipojua kuitumia, ni ngumu sana ufaulu. Kuitwa mtajiri si wingi wa mali. Kuitwa mtajiri ni kujua kupanga kila ambacho Mungu amekupa, kujua dhamana ya kila ambacho Mungu amekupa. Unaweza ya tatu, unaweza kuwa na ndoa lakini haujue kutunza ndoa. Ni baraka Mungu amekupa, lakini haujue kuitunza. Inatakiwa itunze, inaomba akili, hekima, inatafuta ufahamu. Usipokuwa na ufahamu hawezi kutunza ndoa, kwa sababu ndoa inajaribu, ndoa ina mvita, ndoa ina maneno mengi. Kwa hiyo kinaomba mtu akuwe na ufahamu ya kujua kuepana. Usipokuwa na ufahamu utabadilisha sana. Amen. Na watoto aweze kuwalea wakue jinsi unavyotaka, ijapo hauna ufahamu, hauna akili. Amen.
Amen.
Kumaanisha kwamba watoto wanaweza kulelewa vile wanavyotaka. Mtoto anaongoza wazazi. Kwa hiyo mzazi amekosa ufahamu ya kutambua kwamba huyu mtoto wangu hali yake ninaona mbaya, ninaona vibaya. Lakini Mungu akusaidia ukuwe na ufahamu ili ujue namna ya kutumia baraka ambazo Mungu amekupa. Usitafute mtu akutunzie, tamani sana Mungu azidi kukujaza ili kutunza baraka yote ambayo Mungu anayokupa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ambia jirani wako, kuanzia leo ninaomba hekima, ninaomba ufahamu, ninaomba hekima, ninaomba ufahamu.
Kuanzia leo ninaomba hekima, ninaomba ufahamu, ninaomba hekima, ninaomba ufahamu.
Kuwa muhuduma na hekima na ufahamu. Usipokuwa nayo maneno mawili ni ngumu sana, kwa sababu sisi wote tunaitwa baraka za Mungu. Vile uko pale, wewe ni baraka ya Mungu. Amen. Wewe ni baraka. Msomi atusomee Warumi 14:7-8. Wewe ni baraka ya Mungu. Na kama huku baraka ya Mungu inatakiwa ujue jinsi gani ninaweza kuzalisha kile Mungu amenipa kama mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unisikilize vizuri. Aha.
Kitabu cha Warumi 14:7-8 inasema, kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishie kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake.
Aha. Aha.
Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana.
Aha. Mhm.
Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana.
Ambia jirani wako, mimi ni mali za Bwana.
Mimi ni mali za Bwana.
Ni kumaanisha kwamba vile uko pale wewe ni mali za Bwana, na baraka zote ambazo Mungu analeta duniani inatakiwa izalishe. Kama bado uko hai haujakufa, inatakiwa wewe uzalishe. Inua mkono juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo kuniweka kuwa mali yako.
Bwana Yesu, ninakushukuru usiku wa leo uniweka kuwa mali yako.
Kama huku mali ya Bwana, Mungu anakuprotect.
Amen.
Ayani pemene mzuri. Kama huku mali ya Bwana, Mungu anakuprotect.
Amen. Amen.
Wanaokupangia kifo hautakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokupangia kuanguka hautaanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Waliokutakia mabaya haitakupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Silaha yote walioinua kinyume na maisha yako haitakupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Laana yote waliokulani haitakupata kwa jina la Yesu.
Amen.
Shout fire.
Fire.
Wewe ni mali ya Bwana. Kwa hiyo kama wewe ni mali yake, Mungu hawezi kulala, hawezi kusinzia. Atakulinda, atakuzingira. Ambia jirani wako, nimelindwa na Bwana.
Nimelindwa na Bwana.
Mwambie tena, nimelindwa na Bwana. Kwa ajili mali ya Bwana itumike, inatakiwa utoke mu viwango vya udhaifu.
Nimelindwa na Bwana.
Hawezi kujiita mahali wika pamoja usipotumika. Ndio kwa maana Mungu alipoumba mtu akasema kwamba ninakuweka katika shamba ili ulilime, ulime shamba, uitunze. Inatakiwa ondoa udhaifu. Mpendwa, katika huduma ondoa udhaifu. Maombi ondoa udhaifu. Kutafuta ondoa udhaifu. Katika ndoa ondoa udhaifu. Hata watoto wako ondoa udhaifu. Jua kwamba ni baraka za Mungu. Kama Mungu amenibariki viwango hivi, inatakiwa vizalishe, nizalishe. Kinachofanya watu wengi ni udhaifu. Unajua kuna ukawaida, ulemavu wa akili. Amen. Ulemavu wa akili. Bado mimi ni mdogo, bado niko kwetu, bado baba ananisaidia, bado mume wangu, bado mke wangu anafanya kazi. Hapana, sisi wote tumebarikiwa. Ijapo Bwana ametubariki, sisi ni mali zake. Kila mtu atumie akili zake ili tupate jibu.
Amen.
Ni kwa huduma inatakiwa sisi wote tutumie. Amen.
Amen.
Usikubali. Usikubali, kuna kusudi la Mungu aliyokuleta katika nyumba hii, kwa sababu wewe ni baraka, kwa sababu wewe ni mali yake.
Amen. Amen.
Inatakiwa ukuwe faida.
Amen.
Sasa sikiliza Methali vile anavyosema 21:25. Methali 21:25.
Kitabu cha Methali 21:25 inasema, mtakwa yake mtu mwivu umfisha, kwa maana mikono yake ukata kufanya kazi.
Aha. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Hata kama uko na utajiri milioni umeiweka kwa nyumba, isipotumika itaisha. Amen.
Amen.
Isipotumika itaisha. Ni kumaanisha kwamba ukitaka kuwa mtajiri, wewe kwanza umebarikiwa na Bwana, kwa sababu wewe ni mali za Bwana, na inatakiwa utumike.
Amen. Amen.
Ondoe udhaifu, ondoa usingizi.
Amen.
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 Huduma ya Jumapili, maombi ya Jumapili, toka hiyo viwango. Wewe ni mali ya Bwana. Ni kumaanisha kinywa chako unapoomba kuna faida ya Mungu, kwa sababu alikuumba kuwa mali yake. Kwa hiyo Mungu anakutumia kwa watu wengine. Unapomtumikia huduma ambaye amekupa, wewe ni mali yake. Yeye ndio mwenye mali aliyokupa kila ambacho unacho.
Amen.
Ile utajiri huko nayo, yeye ndiye alikupa. Inatakiwa utumike kwa faida yake.
Amen.
Lakini usipojua dhamana ya kile Mungu alichokupa, atakibeba.
Amen.
Amen.
Hatakibeba tena, kwa sababu Mungu anapea watu kulingana capacity ya akili zako. Manake kama huku mtoto aweze kukupa, atakupa sweet, lakini viwango ambavyo alivyokubariki si viwango vya sweet. Amen. Amen.
Amen.
Bado, bado, bado. Kataa hiyo maisha. Huyu Mungu ninokubiri usiku wa leo, utakuwa ushuhuda kwa watu wengine.
Amen.
Utakuwa daraja kwa watu wengine.
Amen.
Utakuwa mlango kwa watu wengine.
Amen.
Sema nimepokea.
Nimepokea.
Sema leo, kwa uwezo na mamlaka na baraka Mungu aliacha ndani mwangu, ninabadilisha familia yetu, ninabadilisha kizazi chetu, ninabadilisha familia yetu.
Leo, kwa uwezo na mamlaka na baraka Mungu aliacha ndani mwangu, ninabadilisha familia yangu, ninabadilisha kizazi chetu, ninabadilisha familia yetu.
Mungu ananiinua, Mungu ananitumia, Mungu ananibariki tena.
Mungu ananitumia, Mungu ananibariki tena. Amen.
Inatakiwa ukuwe utofauti. Wewe mdogo lakini unakuwa msaada ya wazazi. Wewe mdogo unakuwa tegemeo ya wakubwa waliokutangulia, kwa sababu Mungu ameweka baraka ndani mwako. Kwa hiyo baraka inatakiwa uondoa uoga, ondoa uvivu, ondoa usingizi. Ondoa haya maneno matatu: uoga, usingizi na nini? Na nini?
Uvivu.
Uvivu. Maana ya uvivu ni nini? Nitafanya, nitafanya, nitafanya. Ukiona mtu ambaye hanakuwa nitafanya, anachelewa, uelewe ya kwamba capacity yake haiwezi kupewa vingi, kwa sababu yeye kazi yake ni kuchelewa. Ni uvivu, hana mipangilio. Lakini ukitaka kuwa mtajiri, kuwa na mipangilio. Umeshapanga ni ngapi nitafanya kesho asubuhi nikiamka, nitafanya, nitafanya, nitafanya. Na ukiona ya kwamba muda wako utakuwa mfupi kwa kumaliza haya yote, unaona ya dhamana ndiyo unafanya. Usipokuwa na mipango hautakuwa mtajiri, utazidi kuwa chini ya watu. Lakini Mungu alikuumba, alikubariki, na wewe ni mali zake.
Amen.
Kwa hiyo inatakiwa aone faida ya mali zake.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Ondoa woga. Watu wengi wanawoga, watanicheka. Angalia, ukitaka kufaulu ondoa watu. Yoyote anoweka watu hatakufa maskini. Wakiniona, wakisikia, watasema. Hadi lini? Acha nikuambie, ukikuwa malaika, kuna wale watakupenda na kuna wale watakuchukia.
Amen. Amen.
Ukikuwa malaika, kuna wale watakupenda na kuna wale watakuchukia. Hata ukikuwa shetani, kuna wale watakuchukia na kuna wale watakupenda.
Amen.
Ama si ukweli? Kwa hiyo kama unafanya, usifanye kwa ajili ya watu, usipendeze watu, pendeza aliyokupa utajiri, aliyokupa hekima, aliyokupa ufahamu.
Amen. Amen.
Fanya vile alivyokufunulia, usiangalie watu, watu waone matokeo ya kile umefanya.
Amen. Amen.
Lakini ukiweka, watasema, watasema na utakufa. Amen. Amen.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Ukiweka watu utaumia. Ndio kwa maana kuna watu wengi wana magonjwa kwa sababu hawana ufahamu. Hakuna mambo mazuri ya kufanya, lakini anasema watafanya, watasema. Alikuwa viwango fulani na akashuka.
Kwa ajili ya kufanya ili uinuliwe, watasema. Wakiniona si watasema. Hey, hata kama ulikuwa na duka, ukijipata leo una serve kwa hotel, usiogopi, kwa sababu we ni mali ya Bwana. Hiyo ni wakati itapita, kuna wakati yako itafika.
Amen.
Haijalishi, kwa sababu Yusufu alikuwa katika ndoto. Yusufu alikuwa katika ndoto, na Yusufu aliondoa woga ya kwamba ijapo nimefunguliwa mlango na hiyo mlango sitakubali, lakini hata nikifungwa ninaenda tu ninafungwa. Yusufu alifanya huduma kwa sababu kila alichopewa na Mungu ni utajiri.
Amen.
Kile umepewa na Mungu ni utajiri.
Amen.
Jinsi gani unavyotumika, unatumika kwa faida yako ama kwa faida ya Mungu. Kama unatumia kwa faida ya Mungu, ni kumaanisha wewe ni mali za Mungu.
Amen.
Na mali za Mungu zinalindwa. Hata mbwa mwitu ikiinuka hawatakugusa.
Amen.
Hata simba ikiinuka haitagusa.
Amen.
Hata ndubu ikikuja hawatamgusa.
Amen.
Hata nyoka ikikuja hawatamgusa.
Amen.
Kwa njia nyingine inasema kwamba wachao Waturkana wakikusanyika, Waluhya wakikusanyika, wengine ni wanani?
Kikuyu.
Kikuyu wakikusanyika, Wakale wakikusanyika, wachao wote wanakusanyika, wanasema kwamba huyu leo tutamkula. Ninakwambia watakukula kwa sababu wao ni watu wa, lakini wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo wewe ni mali za Bwana. Mali za Bwana zinalindwa ni Baba.
Amen.
Bwana ndio anakulinda. Wachawi wote wanaokutegea, hata devonospa hawatakuweza.
Amen.
Walisema kwamba ukikuja hapa hautafaulu, wewe unafaulu kwa jina la Yesu.
Amen.
Ijapo wengine waendelee, wewe utaendelea.
Amen.
Kwa sababu wewe ni mali za Bwana.
Amen.
Kwa hiyo utumie kila ambacho Mungu amekupa. Mungu amekupa nini? Ondoa udhaifu, ondoa woga, ondoa usingizi, ondoa, amuka, tumia, omba, tafakari. Kwa nini Mungu alinipa? Kwa nini Mungu ameniita? Kwa nini Mungu amenipa hiki ambacho amenipa? Yusufu alipofika mbele ya Farao, kwa sababu Farao alijaribu. Yusufu alikuwa na ndoto na alikuwa katika ndoto yake. Inatakiwa Farao apate ndoto, lakini kutambua ndoto alishindwa. Inatakiwa Yusufu atafutwe, lakini Mungu alikubali Yusufu apitie kwanza maisha. Maisha yote unaopitia, kuna mtu ambaye watakuwekea mtu kwa faida. Hata ukikuwa ushindi kwa maisha fulani, lakini kuna agent watakuwekea ili wakupeleleze. Hiyo ninakwambia ukweli. Hata Daudi alipoangusha Goliath, Saul alisema kwamba huyu kijana sitamwacha, inatakiwa nimpee mtoto wangu, ili anza kumpeleleza. Yusufu aliposema ndoto, wakaangalia wakasema hapana, huyu kijana tusimwache, tutafute mtoto wa mkuani ambayo tumupe, kwa sababu ule mkuani walikuwa na madhabahu ambayo walikuwa wanaabudu Mungu jua. Ndio wakampa ya kwamba huyu tuanza kumcontrol, lakini walishindwa kwa sababu Yusufu alikuwa katika ndoto. Mungu alimfanya kuwa mali zake.
Amen.
Aliona ndoto, mwezi, jua inamsujudia.
Amen.
Walipomuunganisha na miungu, jua inatakiwa ikuwe chini ya miguu yake.
Amen.
Kwa sababu Yusufu ni mali za Bwana.
Amen.
Ijapo uko mali za Bwana, mchawi yote ambayo anoinuka kinyume na baraka zako, anokulani usiku na mchana, maneno yake imurudie kwa jina la Yesu. Mipango yao iwarudie kwa jina la Yesu.
Amen.
Hawezi kufa kifo ya mikono ya watu, kwa sababu ni mali za Bwana. Mali watu hawawezi, wewe unaweza.
Amen.
Na Yusufu akasimama na ujasiri.
Akasimama na ujasiri, akampa mfalme ndoto, akamwambia kwamba hiyo miaka 7, hiyo nyama 7, ng'ombe 7, akampa ufunuo. Mwisho ya yote mfalme akakuwa mtiifu. Unajua katika maisha mpendo, acha nikuambie, unaweza kuwa na upako, unaweza kuwa na ndoto, unaweza kuwa na maono. Tamani sana upata koti. Pata koti ambaye atakukoche ili kile unacho kifanya kazi. Usipokuwa na coach anokuongoza na kukupa ufahamu kwa mali ambapo umepewa, ninakuambia utaanguka kwa shimo. Ehe.
Amen.
Huyu ni mfalme amepewa mamlaka, amepewa ndoto, lakini hakuna mtu wa kukoche ndoto yake. Inamaanisha nini? Inaomba sasa mtu ambaye ana chewi, mtu ambaye ana ufahamu, mtu ambaye ana masomo yoyote, ana utajiri yoyote, ana mke, hana kazi, hana chochote, lakini kila alichokuwa nacho kilipewa na Mungu. Tamani sana ukuwe na baba wa kiroho ambaye anakukochea.
Amen.
Nipe mee.
Amen.
Nipe mee.
Amen.
Kuna watu wengi hawafike kufaulu kwa sababu kani? Wanapuuza wa baba wa kiroho. Kama umekuwa na utajiri, kama umesoma sana, kama una cheo, dhamana, jua dhamana ya baba wa kiroho.
Amen.
Muuzishe kwa mambo ya, muuzishe kabisa.
Amen.
Ana maana kubwa.
Amen.
Kwa sababu ndiye atasababisha ya kwamba kile Mungu amekupa kitafaulu.
Amen.
Injapo Farao engeangalia cheo yake, ni kumaanisha Misri yote wengekufa njaa. Kwa mtu ambaye aliyokuwa mfungwa, hakuangalia kwamba huyu mtu ni mfungwa, hakuangalia kabila yake, lakini alimpa nafasi ya kwamba jambo la kwanza ya mimi kuonana naye, mumunyoe, mubadilishe nguo. Sina lazima ya kujua hata ni mfungwa, hata si kabila yangu, lakini aongee tu. Alipoongea, mwisho ya yote akamwambia sasa inatakiwa sasa Farao naye aingie kwa ufunuo. Ukikutana na baba wa kiroho anokuwa na ufunuo na maono makubwa, na wewe pia ataachilia hiyo neema kwa maisha yako. Na wewe utafumbua macho ili kutumia kile Mungu alichokupa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Haijalishi heshima unayo, haijalishi miaka unayo, lakini tambua neema, kwa sababu mfalme alikuwa na watoto, lakini Yusufu kalikuwa na miaka 30, kadogo, hajaoa, lakini ameweka mbele ya mfalme. Mfalme akasema basi, akaingia katika ufunuo, akasema sasa hii yote umesema kumaanisha tufanya nini? Akasema miaka 7 ya maendeleo, ya baraka, ya kuzalisha itakuwa, na baada ya hiyo kutakuwa miaka 7 ya njaa. Sasa inatakiwa tutafute mtu wa kuweka ili aongozwe wakati njaa miaka 7 inapokuja itupate sisi hatuna njaa. Sasa mfalme akasema basi hakuna mtu mwingine nitatafuta, ni wewe.
Amen.
Ni wewe, kwa sababu wewe ndiye unakuwa na akili.
Amen.
Hey. Akili kali ya kutunza, kwa sababu ameshajua kwamba miaka 7 ya furaha na miaka 7 ya mateso. Kwa hiyo inatakiwa atayarishe njaa kwa miaka ya furaha.
Amen.
Haya, atayarishe vita ya njaa kwa miaka ya furaha.
Amen.
Najua umaskini na njaa tunapambana nayo wakati tunapokuwa na akili. Usipokuwa na akili utazidi kupitia maisha ya aibu, utazidi kupitia maisha ya njaa. Lakini njaa Tunaikataa na akili.
Amen.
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 Kwa maana hapa si elimu. Amen.
Amen.
Si elimu, akili.
Amen.
Elimu na akili ni tofauti. Hawakuweka mtu wa kizungu kwa sababu Yusufu hakusoma, waliweka mtu wa akili. Amen. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Na Yusufu alipoikaa mahali pale, aliweka vitu kwa store kwa miaka 7. Watu wengine wanafurahia, wanakula, wanashiba, lakini Yusufu anawekesha, Yusufu anawekesha, Yusufu anawekesha. Ninakuuliza ya kwamba kuanzia Januari hadi leo tumefika mwezi wa 10. Tuko mwezi wa 10 eh? Umewekesha nini kuanzia Januari? Na unatamani kufanya mambo makuu, hawezi, kwa sababu hata hiyo siku wengi walikuwa wanakula tu, wanasema vile tunakula leo ndivyo tutakula kesho. Lakini Yusufu aliyokuwa na akili alikuwa anawekesha masto, anawekesha, anajua idadi ya kutunza hadi miaka 7. Na miaka 7 ilipofika, mudi yote, nchi yote, watu walianza kutafuta chakula. Ndio kwa maana wandugu zake nao njaa iliyoingia na wakakuja. Ni kumaanisha kwamba waliokupiga vita, waliosema kwamba utakufa, waliosema utahangaika, wakati unapokuwa na akili ya kutumia mali ambayo Mungu amekupa, watakufuata.
Amen.
Watakufuata.
Amen.
Watakula kwa mfuko yako.
Amen.
Watakula kwa mipango yako.
Amen.
Watakula kwa jasho lako.
Amen.
Shout fire.
Fire.
Kwa njia nyingine utawaowesha wengine. Haya.
Amen.
Kwa hiyo tamani sana ukuwa na elimu, kwa sababu ni mali ambayo Mungu amekupa. Kwa hiyo ondoa ukawaida, ondoa udhaifu, ondoa woga. Usifurahishe watu, lakini furahisha Mungu. Inatakiwa kuwa na baba wa kiroho, kuwa na coach. Ambia jirani wako coach.
Coach.
Coach. Angalia, coach kazi yake ni nini? Anakoche mtu ambaye ana talanta ndani mwake. Yes. Ndio kazi ya coach. Ni kumaanisha kwamba umebarikiwa, lakini kuna vitu umekosa. Inaomba mtu anaokuwa na akili ya kukuongezea kile unacho. Wakati utakuwa chini yake, ndipo utakuwa mtu wa mataifa.
Amen.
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 Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tamani sana Mungu akuwa mpande wako, na utamani sana ukuwa na coach. Hawezi kuchukua muamuzi usipokutana na coach, kwa sababu yeye ana ufahamu, ana hekima. Hello.
Amen.
Pigia Yesu makofi na shangwe. Shangilia Yesu. Wengi waliodharau wa coach, mwisho ya safari walilia. Nakwambia hata ukikuwa na mali mingi, usipokuwa na mali ya kukimbilia, ya kukoche, ninakwambia utaenda na umali utakwama. Sikudanganya. Ndio maana ya kazi ya baba wa kiroho. Ukikataa, uulize Elisha na Elijah. Amen.
Amen.
Elijah na Elisha. Kwa hesabu ya Mungu, Elisha alikuwa nabii, lakini haikuweza kufanikiwa kwake kwa sababu ni mali ambayo Mungu alikuwa ameshamwekea. Na Eli alikuwa na wanafunzi wengine, alikuwa na shule ya manabii. Kwa ajili Elisha achukue vazi. Ambia jirani wako manto.
Manto.
Mwambie tena manto.
Manto.
Kwa ajili ya kupokea mantle ya koti, inaomba utoke mupetites, utoke mu mambo madogo, ukuwe mu mambo makubwa.
Amen.
Uondoke mu hali ya utoto, uanze kufikiria mambo makubwa.
Amen.
Kwa sababu yoyote anochukua manto si mtoto tena.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo usijisarau ya kwamba huduma ni naye, unajiweka mupetitese, lakini jiweka mkubwa.
Amen.
Elisha alikubali akochiwe na Eli, na alivumilia kwa sababu alikuwa amebarikiwa, na alikubali, amenyenyekea ili afunzwe hadi akaona gisi Eli anapika chenge, anapika chenge, anapika chenge, anapika chenge, anapika chenge, anapika chenge. Akasema sitaacha, bado sijapokea kila ambacho ninachotaka. Unaweza kutamani upokee manto ya Pastor Dudu, lakini ondoa woga, utoke mu mawazo ya utoto.
Amen.
Hey.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mungu akufanya ukuwe big.
Amen.
Ni kumaanisha unapokuwa mkubwa unapambana na hali yote.
Amen.
Unapambana na uchao wote.
Amen.
Unapambana na jaribu yote.
Amen.
Ndipo tutajua kwamba hauko tena mtoto, umekomaa.
Amen.
Wakati utapambana na jaribu na unatoka mshindi.
Amen.
Jaribu yote si ya kulia, jaribu yote si ya kurudi nyuma, jaribu yote inakuja tupambane ili tutambue kwamba tumekuwa wakubwa.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Njaa ya mtoto kidogo ambaye ananyonya ni tofauti ni njaa ya mtu anaokuwa na miaka 15.
Amen.
Kwa sababu mtoto anonyonya anapoishi njaa kazi yake ni kulia, lakini mtoto anaokuwa na miaka 15 akiishi njaa anaomba.
Amen.
Kwa hiyo unapofika viwango vya kukomaa, hauko tena viwango vya kulia jaribu, lakini unakuwa viwango vya kuomba Mungu ya kwamba hii shida ninapambana nayo na ninajibu, sitarudi nyuma, sitaogopa, hata wakiinuka, hata wakisimama, ninapambana nao.
Amen. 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 Amen.
Daudi alitambua kwa sababu Mungu alikuwa coach wake.
Amen.
Kwa sababu ni kumaanisha kwamba hawezi kuwa mchezaji wa mataifa usipokuwa unafanya mazoezi sirini. Daudi alikuwa anafanya mazoezi sirini, lakini alipokutana na Goliata inatakiwa aoneshe experience ambaye koti alimkoche nayo. Kwa hiyo haijalishi wale waliosimama pale, wale waliokuwa wametangulia, yeye alitoka viwango vya kuitwa mtoko akajifanya big. Anokuwa na Yesu si mdogo.
Amen.
Anokuwa na Yesu si mdogo.
Amen.
Aliyokuwa na Yesu si mdogo.
Amen.
Aliyokuwa na Yesu si mdogo.
Amen.
Haijalishi miaka unayo, haijalishi viwango vya masomo, haijalishi kabila umetoka, haijalishi mali umelelewa, kama una Yesu uko big.
Amen. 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 Amen.
Mwambie tena niko mnono.
Niko mnono.
Kwa hiyo usiogopi kama kuna wale waliokutangulia, ni wakati yao, bado wanakufunza. Amen.
Amen.
Sasa sikiliza, Elisha alizidi kupeleleza kochi wake, na wachezaji wengine wanaongeaka. Unajua kuna wachezaji wengi, kuna Wakristo wengi, kuna watumishi wengi ambayo wanaongea maneno ya kukuvunja moyo, maneno ya kukuzuilia ili usisonge mbele. Wanaongea kabisa, wanakuvunja moyo. Lakini Elisha alisema sitarudi nyuma, ninasonga mbele.
Amen.
Elisha peke yake, Elisha peke yake, Elisha peke yake akafuata. Alipoona kochi wake anachukua manto, anapiga barini na bari inakatika, inapasuka, na yeye akavuka, naye akavuka, naye akaenda. Lakini alipochukuliwa na akaenda, naye sasa Akachukua. Acha nikwambie, ujasiri unayo na uaminifu unayo na utiifu unayo, inalingana na capacity ya moyo wako.
Amen.
Inalingana na capacity ya moyo wako.
Amen.
Ijapo utakuwa na ujasiri, Mungu atafanya na we mambo makubwa.
Amen.
Mungu atafanya na we vitu vikubwa.
Amen.
Seme amen.
Amen.
Tusomee Mathayo 25. Sikiliza sasa. Hii ni Yesu Kristo analeta mfano kwa hawa watu kwamba mtu mmoja alikuwa anataka kusafiri, lakini ana mali, anataka aachie wafanyakazi wake. 14, anza 14, 25, 14.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu 25:14.
Aha.
Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake.
Aha. Aha. Akaweka kwa mali zake.
Akampa mmoja talanta 5.
Itakuwaje? Kumbe Yesu hako na upendeleo. Mungu hako na upendeleo. Hapana, wanapeana kulingana capacity ya moyo wako.
Amen.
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 Kwa hiyo ukiona mtu mnakuwa naye katika kikundi fulani, ni mwombezi, ni mwimbaji, ni mhuduma yoyote, mhubiri, ni nabii, Mungu anaenda kumpa maradufu kulingana capacity na ujasiri anayo. Kwa sababu anajua kesho yake, ameshatayarisha kesho yake.
Amen. Amen.
Anaotayarisha kesho yake, angalie kushoto na kulia.
Amen.
Hako concentrate kwa lengo lake. Na wewe ninakutabiria kwa jina la Yesu, usiangalie kushoto na kulia.
Amen. Yes. Kwa jina la Yesu.
Vile umechukua hatua ya kumfuata Yesu, fuata hiyo njia hadi mwisho.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hata kuheshimisha, hata kuheshimisha, hata kuheshimisha, hata kuheshimisha, hata kuheshimisha.
Amen. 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 Na moja talanta 2,
Akapewa huyu 5, akapewa mwingine 2,
na moja talanta 1.
na moja talanta 1. Kwa nini anapea hawa? Kwa nini? Ni kumaanisha kwamba alipowapea aliangalia hawa watatu. Huyu ninaona anajituma, huyu naona uko katikati, na huyu ninaona ni wa usingizi, ni mwoga. Kwa hiyo huyu nikimpa mingi ataharibu. Lakini wote wanaitwa watumishi, wote wanaitwa wahuduma, wote wanaitwa waombezi, wote wanaitwa waimbaji, wote wanaitwa wote wana majina ambayo wamepewa kulingana baraka Mungu ameacha ndani mwao.
Amen.
Lakini Mungu anaenda kuzalisha na wale ambayo wana moyo mkubwa.
Amen. Amen.
Mungu anaenda kuzalisha na wale wanaojituma.
Amen.
Usipojituma hizo baraka Mungu amekupa atakunyang'anya.
Amen.
Ndio kwa maana anasema msiponiabudu nitaenda kuinua mawe. Sasa mimi bado niko hai, nikubali Mungu abebe hiyo neema kidogo amenipa, hii utajiri amenipa, wende wapeye mawe. Hapana. Kwa hiyo mimi sitachoka, sitaogopa. Usiku ninaomba, mchana ninaomba, ninamtafuta hadi anifanye big.
Amen. Amen. Amen.
Haya, sijui kama kuna mtu ninahubiri. Mungu akufanya mnono, Mungu akufanya mkubwa, Mungu akufanya mrefu.
Amen. Amen. Amen.
Kazi ya mikono yako ikuwe kubwa, maono yako na mipango yako ikuwe kubwa.
Amen. Amen. Kila mtu kwa kadri ya uwezo wake.
Kila mtu alipewa kadiri ya uwezo wake. Uwezo wako ni upi? Wa petitesse ya vitu kidogo ama halo, viwango vyako na vitu kidogo, maono kidogo, maombi kidogo, imani kidogo, mtu wa kusukuma, huduma ya kubembeleza, maombi ya kukanyaga, ya kuchapa, ya kuambia.
Amen.
Hapana, mimi ni mtajiri, mimi ni mtajiri, mimi ni mali za Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Inatakiwa nizalishe kila ambacho nimepewa na Bwana, kwa sababu Mungu alipoona viwango vya moyo wangu ndipo alinipa kile alichonipa.
Amen. Amen. Amen.
Sijui kama kuna mtu ameelewa. Wewe si mdogo, wewe ni big.
Amen.
Ambia jirani wako, mimi ni big.
Mimi ni big.
Usiangalie mapito unayopita, usiangalie jela na vifungo, wewe ni big.
Amen.
Yusufu kumbe alikuwa mkubwa, lakini wakwao hawakumtambua.
Alipokutana na mfalme ndio alimtambua.
Amen.
Kwa sababu viwango vya mfalme ni mkubwa.
Amen.
Acha ukutane na watu waliokuwa na maono kama yako.
Amen.
Unadharauliwa kwa sababu haujakutana na watu wa maono yako.
Amen.
Unapokuta na watu wanaosupport maono yako, Mungu atakufanya big.
Amen. Amen.
Mungu atakufanya big.
Amen.
Wewe unayenitazama, ninakutabiria Mungu akufanye big.
Kwa jina la Yesu.
Mungu akufanye big.
Kwa jina la Yesu.
Mungu afanye big.
Kwa jina la Yesu. Akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Huyu wa 5 akaenda kutumia hiyo 5 ikakuja 10. Huyu wa 2 akaenda akatumika ikakuwa 4. Ikakuwa 14. Lakini huyu wa 1 akaenda kuzika. Mvivu, mtu wa simu, mtu wa TV, mtu wa history, mtu wa usingizi, aweze kuzalisha kila ambacho amepewa.
Amen.
Lakini mtu anokuwa na mipango, mtu anojituma, mtu anokuwa na ndoto hawezi kulala. Hata kama leo sina, lakini kesho nitapata.
Amen.
Kesho ninapata.
Amen.
Kwa sababu Mungu amenipa utajiri.
Amen.
Acha nikutabiria kwa jina la Yesu. Usiangalie hali ya maisha unayopitia. Mungu ameweka utajiri ndani mwako.
Amen.
Mungu ameweka utajiri ndani mwako. Sema leo kwa jina la Yesu, ninazalisha utajiri nimepewa na Bwana. Ninazalisha utajiri nimepewa na Bwana. Ninazalisha mali nimepewa na Bwana. Kuanzia leo ninakataa, ninakataa roho yote ya usingizi, ya ukawaida, ya uchovu, ya ulegevu, ya woga, ya aibu. Ninakataa, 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 ninakataa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Simama kwa miguu yako, nimemaliza. Simama kwa miguu yako, inua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ninakushukuru siku ya leo, mwezi huu, ninapoanza mwezi huu, ninaomba unipe nguvu, unipe mamlaka, unipe nguvu, unipe mamlaka, nipe hekima, nipe maarifa, nipe ufahamu.
Bwana Yesu,
Kuanzia leo, ondoa ukawaida, ondoa woga, ondoa ukawaida, ondoa woga, nijaze na hekima, nijaze na ufahamu, unijaze na ujasiri, unijaze, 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 nijitambue, nijitambue, nijitume, nijitume, ili nizalishe kile ulichonipa, ili nizalishe kile ulichonipa. Kuanzia leo ninakubali, ninakubali kujituma, kujituma, nizalishe huduma ulionipa, huduma ulionipa, ili nikomboe kizazi changu, kizazi changu, kizazi changu, kizazi changu, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.